Na leo basi tumekuandalia ile list ya wasanii wasiokuwa na nyota ila wana vipaji vikubwa sana. Tunakuwa bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Leo bwana tumekuandalia ile listi ya wasanii ambao hawana nyota lakini wana vipaji vikubwa sana. Na kwanza bwana ni Rich Mavoko. Rich Mavoko bwana amekuwa ni star au amekuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana, ameendelea kutoa hit songs, ameendelea kufanya mambo makubwa kupitia mziki huu hapo wa Bongo Flava. Na hata ukikaa chini ukasikiliza ngoma kutoka kwa Rich Mavoko, utakubaliana na mimi kutokana tena kwamba ngoma zake zimekuwa zikiwa attract watu, ngoma zake zimekuwa basi zikiwafanya watu waendelee kuziendelea kuzipenda, zimekuwa zikiwagusa watu na kumfanya basi Rich Mavoko aweze basi kuonekana katika jamii au aweze kuonekana basi ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri kupitia game hii hapa ya Bongo Flava. Lakini kitu ambacho kina let down ni kitu kimoja tu, ni kwamba hana nyota, kutokana na kwamba ili uweze kuwa msanii, ili uweze kujulikana na kufahamika zaidi na zaidi na watu wengi, ni sharti basi uweze kuwa na nyota ili watu waweze kukufahamu, ili basi uweze kupata fan base kubwa na vitu kama hivyo hapo. Na mwingine bwana ni Aslay. Aslay bwana anafanya mziki mzuri sana wa Bongo Flava. Hata ukisikiliza ngoma zake zimekuwa zikiwa attract watu, zikiwavutia zaidi na zaidi. Lakini kitu ambacho kinamwangusha Aslay ni kwamba yeye hana nyota. Hata ukisikiliza bwana ngoma zake au ukienda katika shows kwamba hapati shows nyingi na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana basi amekuwa ni msanii ambaye anapendwa sana na watu, lakini nyota ya kusema ile kwamba nyota ya kubebwa, yani kwamba kabisa nyota ndio inambeba msanii, nyota ndio inambeba mtu, kwamba ile nyota amekuwa hana. Hata kama anapendwa na watu, lakini watu watampenda tu hivi hivi, lakini ngoma zake hawezi kuzisupport sana kama ambavyo wasanii wengine ambavyo wamekuwa na nyota, kwa sababu nyota ndio zinawabeba na vitu kama hivyo hapo, na kuendelea kupata fan base kubwa na kuendelea kupata mashabiki, kuendelea kupata support kubwa kwa watu wengine wa nje, kutokana tu na kwamba mtu ana nyota, kwamba akiposti picture au akiposti basi ngoma yake, link yake kwenye bio yake, basi watu wengi watajitokeza kwenda kuifollow au kuweza kuilinki, kuweza kuingia moja kwa moja na kuweza kuiview ngoma yake ambayo ameweza kutoa na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa Aslay pia ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana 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 sana, lakini nyota ndio hana, ndio maana basi tumemweka katika listi hii hapa. Mwingine bwana ni mwanadada Ruby. Bwana msanii huyu hapa Ruby yuko na kipaji kikubwa mno. Yaani akizungumzia kipaji yuko na kipaji kikubwa sana, lakini kitu ambacho kinamkwamisha, kitu ambacho kinamfanya yeye asiweze basi kufahamika zaidi na zaidi au asiendelee kuwa katika ile chati ya wadada ambao wanafanya vizuri sasa hivi kama kina Nandy, kama kina mwanadada Zuchu, kama mwanadada Angela, ni kutokana tena kwamba mwanadada huyu hapa hana ile nyota ya kuwa kama wenzake, nyota ambayo itamfanya yeye aendelee kupendwa zaidi na zaidi au aendelee kuwa midomoni mwa watu zaidi na zaidi. Ukitaka kuamini kwamba mwanadada Ruby yuko na kipaji, msikilize basi akiwa anaimba live live. Achana na kwamba ile pale labda ana record alafu ndo anatoa ngoma, kwamba unaweza kusema labda oh si ame nini? Ame record labda amekatakatisha vipande vingi, na ndio maana basi tumeweza kumsikia katika sauti hii hapa. Ukitaka umfaidi Ruby, ukitaka kumjua Ruby anafanya mziki gani au Ruby ni mtu wa aina gani, msikilize akiwa anaimba hivi hivi kavu kavu bila akitumia tu mwenyewe mic. Utamsikia kabisa yuko na sauti tamu tamu sana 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 na zaidi, na ndio maana basi yuko na kipaji ambacho Mungu ameweza kumjalia. Nikizungumzia basi kipaji kizima cha kuwa na sauti tamu, kipaji kizima cha kuweza kuimba, kipaji kizima basi cha kuweza kuwavutia watu kutokana na sauti yake. Lakini kitu ambacho kinamkwamisha kufika katika ile stage ya wenzake ni kwamba hana nyota ambayo itamfanya kuwa na fan base kubwa kama mwenzake. Mwingine bwana ni Belle 9. Belle 9 pia yuko na kipaji kikubwa sana cha kuimba, yuko na kipaji kikubwa sana sana cha sauti, kutokana na sauti yake imekuwa ni nzuri, lakini pia anatoa zile ngoma ambazo zimekuwa zikipendwa sana sana na watu, lakini kitu ambacho kinamwangusha kwamba nikizungumzia basi suala zima la kutokuwa na nyota. Unajua bwana, nyota ndio inambeba kila mtu, nyota ndio inamfanya msanii ajulikane zaidi na zaidi. Unakuta basi Belle 9 bwana ana kipaji, lakini nyota ndio ambayo inamwangusha kutokana tu na Hana ile nyota kama ambavyo wako nao wasanii wenzake, wako nao wasanii wengine ambao inawapelekea basi kupata fan base kubwa, kuendelea basi kupata mashabiki lukuki ambao wanaweza basi kuwasupport kwa hatua moja au nyingine. So unaweza kuona basi pia Belle 9 pia ni miongoni mwa wasanii au ni miongoni mwa wastaa ambao wanafanya vizuri, wako na vipaji vikubwa sana, lakini nyota ndio hawana. Mwingine bwana ni Sumali. Sumali bwana tumemsikia kipindi kile pale alikuwa akifanya mziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa akitoa basi hit songs ambazo watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kuzifuatilia. Watu wengi sana wameendelea kumsikiliza kutokana na kile kipaji ambacho yuko nacho. Lakini pia kitu ambacho kinamwangusha Sumali naye ni kwamba yeye pia hana nyota, kwa sababu nyota bwana ndio inamfanya mtu hata kama ukitoa ngoma mbaya, umetoa video mbaya, umetoa sijui kitu ambacho hakieleweki, lakini ukishakuwa tu na nyota basi watu wengi sana watakufuatilia, watu wengi sana watataka kusikiliza, watu wengi sana watataka kujua bwana kama ni Belle 9 ama Ruby ama Rich Mavoko ametoa kitu gani bwana, twende tukakisikilize, twende tukakisupport, twende tukashiriki naye bwana, tukamsupport basi katika show zake na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kukuta basi hao ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, wako na vipaji, Mungu ameweza kuwabariki, lakini kitu ambacho hawajabarikiwa, kitu ambacho wamekikosa ili kuendelea kupata fan base kubwa, ili kuendelea basi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ili basi kuweza kupata a lot of shows, ili kuweza basi kuonekana na wao ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kupitia mziki huu hapa Bongo Flava. Basi ni kwamba kitu ambacho amekikosa ni nyota, kwa sababu nyota ndio inakubeba wewe, nyota ndio inakufanya wewe uonekane basi ni mtu katika watu, nyota ndio inakufanya wewe basi watu wakufahamu, nyota ndio inakufanya wewe uweze kupata fan base kama ambavyo watu wengine au mastaa wengine ambao wanapata. Tumeweza kuona basi kuna mastaa wengi sana hawajui kuimba, yaani sauti zao ni mbaya, ngoma ambazo wanazitoa ni mbaya, hazisikiki, hazieleweki, kwamba hata ukimwambia hapa mtu anamaanisha nini basi anashindwa kuelewa ulikuwa unamaanisha nini. Lakini kutokana tu na yuko na nyota, kutokana tu yuko na fan base kubwa, kutokana tu na yuko na watu wengi sana wanampenda, watu wako nyuma yake, watu wanaendelea kumsupport, watu wanaendelea kushirikiana naye, ndio maana basi unakuta anatengeneza basi fan base kubwa kutokana tu na yuko na nyota, na ndio maana basi anapelekea basi kuendelea kupata shows nyingi, anaendelea basi kupata viewers wengi sana kupitia mtandao wake wa YouTube au subscribers wengi sana kupitia mtandao wake wa YouTube kutokana tu na ile fan base kubwa ambayo ameitengeneza ambayo inatokana na nyota ambayo yuko nayo. So msanii bwana mzuri ni yule ambaye anakuwa na kipaji lakini pia anakuwa na nyota ambayo inamfanya yeye aendelee basi kupepea, aendelee basi kuperuzi, aendelee basi kuonekana ni star au kuonekana ni mtu katika jamii. Tunakumbuka hii hapa ni The Third TV, and don't forget to like, go comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.